Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, taarifa kutokea ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara leo hii zinamhusu kocha wa viungo wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Adel Zrane ambaye hivi karibuni ameweza kuondoka hapa nchini Tanzania na kusemekana pengine ameweza kutimuliwa kazi na klabu ya soka ya Simba. Hii ni baada ya kufukuzwa kazi kwa kocha mkuu wa klabu hiyo pamoja na kocha msaidizi Dennis Kitambi. Wiki kadhaa zilizopita, Adel Zrane aliweza kuomba ruhusa kutokea katika klabu yake ya soka ya Simba kwa ajili ya kurejea nchini kwao ambapo alipozaliwa ni Tunisia, kwa ajili ya kwenda kuhudumia familia yake kwa takriban siku 10, ambapo alikuwa na ruhusa hiyo kutoka kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Hasa baada ya kuondoka kwake hapa nchini Tanzania, tetesi nyingi zilikuwa zikizunguka kwenye vyombo vya habari kwamba huenda Adel Zrane na yeye akawa amekalia kutikavu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini pia kulikuwa na tetesi kwamba angeweza kumfuata kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba ambaye ametimuliwa, Patrick Aussems, ambaye alikuwa anasemekana anaelekea kule Polokwane kwa ajili ya kupata kazi mpya kwenye klabu hiyo ya soka pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo hizi ndizo tetesi nyingi ambazo zilikuwa zikimhusisha Adel Zrane pamoja na Patrick Aussems wote kuweza kwenda kule Polokwane FC pale nchini Afrika Kusini. Lakini pia tetesi hizo zilishabihi mara pale ambapo Adel Zrane aliweza kumposti Patrick Aussems kwenye ukurasa wa Instagram na akaweza kumtakia kila laheri kwamba wewe ni aliandika na kushukuru sana kwa ajili ya kufanya kazi pamoja, lakini pia wewe ni mtu mzuri sana ambaye nimewahi kukutana naye. Ukitizama kwenye kazi ambayo anafanya Adel Zrane kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, sio kazi ya kitoto sana, na ni kazi ambayo imekuwa ni kubwa na ni nzuri sana na inawavutia mabosi pamoja hata na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hii taarifa zilizokuwa zikizunguka kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari vilikuwa vinashtusha, lakini ukweli ni kwamba Adel Zrane alipewa ruhusa na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kwenda kutizama familia yake kwa muda wa siku 10, na siku ya jana kwenye ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kwamba atarejea nchini Tanzania siku ya leo kuweza kuendelea na majukumu yake mama ya kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba kama kocha wa viungo wa timu hiyo. Hichi ndicho kitu ambacho aliposti jana kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba narejea nyumbani kwangu Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kurejea kwenye maeneo yangu ya kazi katika klabu ya soka ya Simba. Kama tunavyofahamu, Adel Zrane aliajiriwa msimu uliopita katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na huyu alikuja na kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Pierre Lechantre ambaye alikuja hapa nchini Tanzania kuweza kuihudumia Simba, ambaye alihudumu takriban nusu msimu tu kabla ya kufungashiwa virago na klabu ya soka ya Simba. Lakini uwezo alioonyesha Adel Zrane peke yake pembeni ya Pierre Lechantre ulifanya mabosi wa klabu ya soka ya Simba wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji kuvutiwa na uwezo wake na kuweza kumtafuta Adel Zrane ili aweze kuja kuwa kocha wa viungo wa klabu ya soka ya Simba. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu, uongozi ukaweza kumtafuta na ukaweza kumpatia mkataba Adel Zrane kama Adel Zrane, licha ya kuwa part ya timu ya Pierre Lechantre, lakini Lechantre yeye aliweza kuondolewa na Adel Zrane akabaki yeye kama yeye na akaweza kupewa mkataba wa kuiongoza klabu ya soka ya Simba kwenye upande wa physical fitness kama kocha wa viungo wa klabu ya soka ya Simba. Na tangu amepewa kazi hiyo tumeona mabadiliko makubwa sana kwenye eneo la fitness la klabu ya soka ya Simba, akifanya kazi yake kwa uweledi mkubwa na kwa kuzingatia miko mbalimbali ya kiafya. Na kama tunavyofahamu kitaaluma, yeye ni daktari hasa wa mambo ya mifupa, lakini pia ni physician, yani ni mtu ambaye ana uwezo wa kutrain wachezaji ama watu binadamu kwenye upande wa viungo. Kwa hiyo ni mtaalamu kabisa wa viungo kiafya, ndio maana amekuwa akifanya kazi yake kwa extent hiyo. Kwa hiyo so far, kama wewe ni mpenzi ama mtazamaji wa klabu ya soka ya Simba, umewahi kuhudhuria mechi za klabu ya soka ya Simba au mazoezi ya klabu ya soka ya Simba, nafikiri utaelewa kitu ambacho nakimaanisha kuhusiana na Adel Zrane. Amekuwa ni mtu ambaye ni muhimu sana kwenye kikosi na amekuwa ni mtu ambaye anahakikisha ile physical fitness ya wachezaji inapatikana kwenye ile training session ama kwenye mechi. Kama pia kwenye mechi utakuwa unafuatilia kwenye TV ama kwenye runinga, utakuwa unamuona Adel Zrane akiwaandaa wachezaji kabla ya mechi, ile training ambayo anakuwaga anawafanyia wachezaji kuweza Misuli moto, lakini pia wale wachezaji ambao wanapatikanaga kwenye sub huwa anawafanyia training ambayo inaweza kuwapa misuli yao ikakaa kwenye hali nzuri ya kuweza kutafuta ile match fitness. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho Adel Zrane huwa anakifanya anapoihudumia klabu ya soka ya Simba, na hivi karibuni ameweza kusema kwamba anarejea nyumbani sasa kuweza kurejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuendelea na majukumu yake mama ya kuendelea kuifundisha klabu ya soka ya Simba kama kocha wa viungo wa klabu hiyo. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo ni zimethibitishwa na yeye mwenyewe kabisa Adel Zrane. Kwa zile tetesi za kwamba anaweza kuungana na Patrick Aussems zimekuwa ni za uongo kutokana na maelezo yake mwenyewe Adel Zrane, ambapo kwenye ukurasa wake wa Instagram anafahamika kama Adel Zrane Fitness Coach. Ukimfuata kule utaweza kuona hichi ambacho nakueleza, na ameweza kukipost, na tangu ameondoka klabu ya soka ya Simba siku 10 zilizopita aliweza kuposti na akaposti kile kinachoendelea kule na familia yake kule nchini Tunisia na mambo mengine anaendelea kuposti mpaka jana akaposti kwamba ndo muda sahihi sasa wa kuweza kurejea hapa nchini Tanzania ili kukinoa kikosi. Kama tunavyofahamu, klabu ya soka ya Simba inatengeneza safu mpya ya benchi la ufundi, ambapo jana imeanza kumtangaza kocha msaidizi wa klabu hiyo Selemani Matola, ambaye yeye atashika kijiti kinachoachwa sasa na Dennis Kitambi, ambaye yeye mkataba wake umeweza kuvunjwa na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia leo mida ya baadaye baadaye tunatarajia uongozi wa klabu ya soka ya Simba ukiongozwa na CEO Senzo Mazingisa utaweza kumtangaza kocha mkuu ambaye atakiongoza kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye michezo inayofuata ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwa msimu huu mpaka msimu utakapomalizika ama paka wao na klabu watakapofika makubaliano yao specifically yatakavyoelezwa hapo baadaye. Kama tunavyofahamu, ratiba kidogo ya ligi kuu soka Tanzania bara imekuwa changed kidogo, imefanywa mabadiliko mara baada ya kumalizika kwa michuano ya CECAFA. Simba itakuwa na michezo miwili kabla ya ule mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Itakuwa na mchezo dhidi ya KMC utakaopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, lakini pia itakuwa na mchezo dhidi ya Ndanda ambao utapigwa pia kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kabla ya hapo kuweza kuwavaa watani zao wa jadi klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo haya ni mabadiliko machache ya ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.